Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nimeweka makusudi hapo SureBoy ili tumtambulishe SureBoy. Salum Abubakar SureBoy. Bwana Babu Kaju, Babu Kaju, Babu Kaju amefanya kazi kubwa sana.
Sana.
Amefanya kazi kubwa sana na mara nyingi nimekuwa sielewi, pengine kwa sababu tayari una kikosi chenye wachezaji wengi wenye quality kubwa na kuna wakati tayari mwalimu ameshaamini katika mfumo na baadhi ya wachezaji, lakini nafikiri SureBoy huwa anabadilisha kwa kiasi kikubwa sana eneo la katikati. Kuna kitu anakiongeza kikubwa sana.
Yeah.
Aina ya pasi ambazo anazipiga, anauhitaji mpira wakati wowote, ana utulivu mkubwa.
Utulivu, kupita katikati ya midfielders, kuondoka nao, yani vitu hivyo sure is a complete katika suala hilo.
Yes, anapita katikati ya viungo.
Labda mambo mengine ndo baadaye yalikuwa yanajadilika kwamba okay, baada haya yote labda long balls kwa mtu, penetration pass, lakini pale Sure kwanza anajua kuscreen sana mpira mpaka anaudhi sana sana kwa wachezaji wenye maumbo makubwa, kwa sababu hawapendi vile, ana mnyambuliko, yani anaweza akatokea kulia, anaweza akatokea kushoto, au umiliki wake wa mpira ni mzuri, haogopi watu. Mara nyingi anacheza na watu wenye maumbo makubwa, lakini the way anavyoscreen mpira, anavyoituliza timu, anavyocheza na karibu na midfielders wenzake, pass mpira umetoka kulia kwake, mpira ungetoka kushoto kwake senge struggle, unajua kuunganisha kwa kulia, kwa sababu sio mguu ambao una strange.
Yeah.
Sasa mpira umetoka kulia kwake kwa maana ya kwa Mayele, alafu yeye akabend na jamaa na nguvu kweli ya miguu yule Aziz. Kipa kiasi aliiona, lakini mkandamizo ulikuwa mkubwa sana.
Kwa sababu yule mwamba anaweza akapiga pasi fupi au ndefu kwa miguu yote miwili.
Na Abutu yule anajua anampasia mtu exactly.
Sawa. Ah, okay.
Na bila shaka kocha Nabi hana mawazo wala stress kwa sababu hata akikosekana Juma Shaban, mwisho wa siku Lomalisa yuko pale kukava nafasi na
Bwana,
Lomalisa
maisha yanaenda.
yes.
jana amecheza vizuri sana. Yaani aina ya game ambayo Yanga alikuwa anacheza yeye ndio alikuwa anaenjoy possessions, kuondoka taratibu nyuma katikati.
Kwa shida ni shinikizo lile la kushambuliwa ndo tatizo.
Ile yani shinikizo, mzigo ukija mwingi.
Mzigo ukija ule. Alex wa Kinyerezi pale anasema Azizi na Faisal wakubaliane, mmoja aanze nje, SureBoy aingie kwenye kikosi, kazi kwake Nabi.
Eti wakubaliane.
Wakubaliane tu wenyewe bwana, inabidi mmoja aanzie bench.
Na unajua hata siku ile kwenye kujustify hiyo hoja kwamba kucheza pamoja pia ni shida.
Yeah.
Nilikuwa nazungumza kwamba kwa sababu wote ni wachezaji wa timu moja. Nabi akiwa na mmoja nje anakuwa na ile extra card ya kwamba na mtu kutokea substitution anaweza akafanya kitu. Na inaendelea kuprove hivyo kwa sababu kwenye mchezo wa Azam alianza Faisal nje. Faisal alivyoingia akaweka matokeo. Mechi ya jana ameanza Faisal, Azizi kaanzia nje. Azizi alivyoingia kaweka matokeo. Kwa hiyo unakuwa na hiyo, ukisha kuwa na wachezaji wazuri wote kwenye kikosi kimoja, it's not a must wote wacheze kwa wakati mmoja.
Ni kweli.
Yaani unaweza ukawa na mmoja yuko nje ambaye anakupa advantage kwamba hiki kikigoma I have someone else ambaye anaweza kaenda kufanya kitu cha tofauti.
Ndio.
Lakini ukianzisha vyote kwa pamoja vikigoma, kwa sababu sometimes inaweza isiwe hao wawili ndio wamefanya vitu vigome, lakini kwa namna tu timu ilivyocheza vitu vimewagomea wale, hauna tena cha kubadilisha. Lakini mmoja akisha kuwa anatokea bench anakuwa anajiona ana something to prove and something to change.
Lakini kuna wachezaji ambao wenyewe wanakuwa na utayari kabisa, yani mtu anajua kabisa hata nikianzia bench naweza nikaingia uwanjani na nikafanya kazi ikaeleweka.
Yeah.
Uzuri tunawafahamu Faridi Musa, lakini Bernard Morrison. Morrison kidogo kwa ni kama mazoea kwamba akitoka bench akiingia anauasha, lakini Faridi Musa naye ni kama amezoea hiyo hali kwamba hata nikitokea bench nitaingia na nitadeliver.
Na unajua asikwambie mtu, hakuna mchezaji anataka kutokea benchi.
Sure.
Sahihi.
Yaani huo ndio ukweli.
Wengi wanaenjoy kuanza.
Ukimuuliza Faridi sasa hivi anataka kuanza, anataka kucheza.
Sio Faridi, hata wewe alikuwa anaitwa super sub social alikuwa hapendi.
Kila mtu anataka kucheza. Kwa hivyo ni bahati tu inatokea, unahitajika sasa, inabidi uwashe, na bahati nzuri una deliver. Said Mayosa wa Mbagala kuu anasema Ahmed, sitegemei leo kumsikia mchambuzi akitumia nguvu kuikosoa Yanga, kwani mchambuzi ukitoa pongezi timu imecheza vizuri, kuna ubaya gani? Mwambie Broedo nipo pale na muangalia tu, amekaa na kuangalia.
Da, anajua nitawaponda Yanga.
Jana kuna mzee wangu mmoja, mzee Musiba, alinitumia message usiku akaniambia natamani kusikia comment za Edo na Mkule kesho asubuhi.
Kwani mliwaua Yanga hapa au?
Sijajua.
Acha habari zenu. Besti Mbwa anasema Ahmed, sisi mashabiki wa Yanga tukimaliza kusikiliza Sports Arena tunarudi kulala kitandani. Ruksa bwana. Ruksa kabisa.
Maliza, pumzikeni.
Wewe waambie ruksa zako, wakienda ofisini wapewe barua.
Ah bwana, siku moja tu.
Mchezo ni.
Anton Maxwell kutoka Mbeya pale anasema mafanikio makubwa sana kwa nchi yetu kuwa na timu mbili kwenye hatua ya makundi ya mashindano ya CAF. Pongezi kubwa sana kwa Yanga kwa kuonyesha kitu cha utofauti. Simba jana kaangusha tena pointi mbili. Bila shaka Yanga wanakwenda kutetea ubingwa. Magoli ya mbali, dereva bajaji huyu kutoka Ukonga anasema, nasema kwa sauti, kila timu ina wachezaji wazuri, tatizo wachezaji hawalipwi stahiki zao kwa wakati. Nadhani wasomi wa Cuba wananielewa.
Mbona hayo matatizo yalishaondoka kwenye hizi timu?
Bado mpaka leo.
Yanga juzi si chini ya Elsa alisema wao kama uongozi wamekamilisha kila kitu. Wamefanya kila kitu.
Sasa anatoka wapi?
Na Simba na Yanga na hilo hayo matatizo yaliondoka bwana. Inaweza kawa delay ya kawaida tu, lakini sio wale professionals wasilipo na mabegi wanayo. Wanaenda airport wanaondoka.
Ibana, kuna kituo kimoja cha mafuta yalikuwa napita leo. Nimeweka mafuta kabla ya kuingia hapa.
Yeah.
Sasa alikuwa anatilia mafuta, yaani kama ananungunika hivi. Ana manunguniko.
Kwamba
Unajua bwana, yeye ni shabiki wa mnyama. Anasema unajua bwana, mimi sijakasirika wala sija mind kuona Yanga wamepita.
wamepita.
Lakini basi angalau wale Simba Queens wale wangefanya vizuri, kwa sababu unajua mimi naifuatilia sana Simba Queens. Unajua, unaelewa?
Ana mambo matatu yanayomsumbua: Yanga kushinda, Simba kutoka sare Singida
Ana mambo matatu yanamsumbua.
Simba Queens kufungwa.
na Simba Queens kufungwa na Mamelodi.
Alafu hilo la Simba kutoka sare kule Singida,
Da.
Sasa kuna mmoja nayo.
Na angekuwa ni mshabiki wa Arsenal pia
anasema katika siku ambazo atapata tabu, anasema ni leo. Ila anasema sijakasirika, yani ameona fresh tu. Sikumuelewa. Yeye alikuwa na mixed feelings hivi ambazo sikuzielewa, lakini ndivyo ambavyo anajisikia kwa leo.
Na jamaa yangu sasa ukijumlisha on top of that ni shabiki wa Arsenal pia.
Na Arsenal kachapua tatu.
Kwa hiyo jana wakati naonana naye muda fulani baada ya mechi ya Yanga, na nini mshikaji wangu mmoja waga ni ananiuziaga matunda.
Yeah. Da.
Sasa nilipopita kwenda kumuona jana baada ya game akataenda kufanya manunuzi yangu. Akamwambia sasa Yanga ameshinda shindaje bwana? Yaani yeye kwanza hilo hajalielewa.
Anauliza.
Nikamuuliza bwana vipi kwa swala la Simba? Akamwambia ni bwana sasa hivi nimebaki na Arsenal tu, timu yangu Arsenal tu. Hapo Arsenal anacheza baadaye hapo. Kila mtu ana jezi yake, kila mtu ana jezi yake hapo Arsenal. Sasa baadaye Arsenal naye kachezea kichapo.
Kwa hivyo
Kwa leo
kwa mtu kama angalia mnyama mambo magumu, akasema Simba Queens.
kwa kabaki baada ya
Simba Queens mambo magumu.
Na lazima
Na
magumu kwa
atamka.
Arsenal.
Arsenal, baada ya kuna magumu kwa Simba, sasa mimi nimebaki na Arsenal tu ndo timu yangu.
Yanga
Afu akamekwazika swala la Yanga kupita.
Chelsea.
Kwa sasa baadaye Arsenal naye katoboa mtumbwi. Kwa hiyo inawezekana kabisa usiku wake ulikuwa huko sawa leo.
Lazima alikuwa analala anaota anashtuka kama watu wanapita.
leo hawezi kusikiza vipindi vya michezo.
Watu wana hali ngumu sana leo.
Ahmed aliongeza tu chachu.
Kwa sababu nasema mabadiliko kwa sababu goli hili limepikwa na wale na limefungwa pia ndio kwa Farid.
Yeah. Alianza Aziz Ki akapiga long pass kwa Faridi, Faridi akarudisha kwa Shua, Shua akaingiza ndani, Mayele akafanya ile setup kwa Azizi ambaye alipewa space. Unamwachaje Azizi pale ajikunje? Alafu mpira umetoka kulia kwake. Mpira ungetoka kushoto kwake singe struggle, unajua kuunganisha kwa kulia kwa sababu sio mguu ambao una strange.
Yeah.
Sasa mpira umetoka kulia kwake kwa maana ya kwa Mayele, alafu yeye akabend. Na jamaa na nguvu kweli ya miguu yule Azizi. Kipa kiasi aliona, lakini mkandamizo ulikuwa mkubwa sana. Nadhani bao lenyewe lilikuja kama zawadi ya performance ya Yanga. Yanga wameupiga sana jana jamani. Au vipi eh?
Hey, performance nzuri.
Yaani sana sana sana. Ni mechi iliyopita nilisema na narudia, wangeweza kucheza hata wiki tatu wasifu.